Lakini usibadilishe nia, usibadilishe mawazo, usijitoe kwa Bwana. Endelea kumtumaini na kumtegemea yeye kwenye nyakati zote, kwenye maumivu yote. Mwambie Bwana, hautabadilika, utabaki kuwa Bwana kwenye maisha yangu. Hata kama hali ni ngumu, utaendelea kuwa Bwana. Hata kama maumivu ni mazito, utaendelea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Haleluya. Mungu anazungumza na wewe kwa njia ya maneno. Hata ukimwomba atakujibu kwa njia ya maneno. Yawezekana ni kupitia neno lake, yawezekana ni kupitia ndoto, yawezekana ni kupitia watumishi wake, lakini majibu yote yanakuja kwa njia ya maneno. Inakulazimu wewe ambaye haukubadili nia yako, uliendelea kumtegemea na kumwamini Bwana, ubadilishe yale maneno ya kuwe ni matendo. Kwenye maumivu uliyo nayo, ikiwa Bwana amekwambia atakupigania, ni wewe useme sasa, ninaye mtetezi, ninaye anayenipigania, na kuanzia leo sitalia peke yangu, manake yuko Baba anayenipigania. Hivi jaribu kujiuliza, Ibrahimu na uzee wake wote, toka mwanzo akaahiriwa kuwa baba wa mataifa. Hakuna taifa ambalo halina watu. Ili taifa likamilike linahitaji watu. Huyu ni baba wa mataifa ambaye hata mtoto hana, lakini Bwana alimwahidi. Ili Ibrahimu aitwe baba wa imani haikuwa rahisi, wapendwa, ilihitaji gharama. Alipitia kwenye hali ngumu, lakini kwenye mapito yote yale hakubadilisha nia yake, aliendelea kuwaza mapenzi ya Bwana. Akienda katikati ya wazee wenzake, wanaanza kuzungumza habari za watoto wao, yeye amebaki peke yake. Vaa viatu vya Sara ambaye akienda kwenye kundi la wamama, wakati mwingine anatamani atumane hata maji, anamuita mtoto, anamwambia kanichukulie maji. Mama anamwambia hapana, kazae wako mtume. Unafikiria huyu mama alipitia maumivu kiasi gani? Alikuwa na kila sababu ya kubadilisha mawazo yake, alikuwa na kila sababu ya kuona Mungu amechelewa, lakini Ibrahimu akaendelea kumshikilia na kumtumaini Bwana. Haikuwa jambo rahisi Ibrahimu atolewe katikati ya familia yake aende sehemu ambayo haijui, lakini amtii Bwana. Ilitokea kwenye maumivu makali mno alipita, lakini Bwana alisimama na yeye. Wakati wa Bwana ulipofika, akampatia mtoto ambaye mimi na wewe leo tunamjua. Wale waliozaliwa kabla ya Isaka hauwatambui. Wale waliozaliwa kabla Isaka hajazaliwa hawajui, lakini aliyezaliwa mtoto wa ahadi unamjua mpaka leo. Yawezekana kuna vitu ambavyo vinachelewa kwako, usibadilishe nia, endelea kumtumaini na kumwamini huyu Bwana. Haleluya! Nimesema kwamba Adamu walipotenda dhambi, kilichobadilika ni mawazo yao, na mawazo yao yalipobadilika, mambo yaliharibika. Kwenye vitu unavyopitia, ukibadilisha mawazo, mambo yatabadilika. Unawaza nini? Unamwona huyu Mungu akiwa nani kwenye maisha yako? Katikati ya miba na maumivu unayoyapitia, unamwona huyu Mungu akiwa nani kwenye maisha yako? Bado anabaki kuwa Mungu kwako, ama ulibadili nia ukaona kwamba Mungu sasa akusaidii? Bado anabaki mkombozi kwako, Katikati ya chatu waliofungua kinywa wakumeze, je, unaona Mungu akikomboa? Katikati ya ndoa inayoonekana inaangamia, je, unaona Mungu akiokoa ndoa? Katikati ya kazi ambayo inaonekana unafutwa, je, unaona Mungu akikuokoa? Katikati ya fitina zilizotengenezwa ufuta kazini, je, unaona Mungu akikupigania? Usibadilishe nia yako. Chanzo cha ushindi wako ni kuamini Bwana atabaki kuwa mtetezi na mwokozi wa maisha yako. Katikati ya maumivu aliyopitia Daudi, akaandika haya maneno ambayo tutayaangalia, ambayo yako kwenye Zaburi ya 23. Tutaangalia maneno haya. Daudi akiandika maneno haya na kuongozwa na Roho, alikuwa katikati ya maumivu na mazito mno, katikati ya vita vikali mno, lakini akaongea haya maneno. Yawezekana hata wewe katikati ya hali ngumu, kuna maneno uliyotamka magumu mno, na toka ulipotamka mambo yalibadilika, ukaanza kushindwa. Zaburi ya 23.
Kitabu ni kile cha Zaburi mlango wa 25.
23.
23. Nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza.
Aya, twende polepole, aya moja baada ya nyingine. Kuna mtu hajawahi lisha hapa? Hata kama hujawahi lisha, uliona wachungaji, si ndio? Wachungaji wa mifugo. Mchungaji wa mfugo kwanza anawajua mifugo yake, si ndio? Anawatambua, anawajua vizuri, lakini vile vile anajua ni sehemu gani sahihi ya kumpeleka mfugo akale na akanywe maji. Huyu ni mchungaji wa mfugo, anajua nikiwapeleka hawa wanyama sehemu fulani, kuna chakula kizuri na kuna maji, watakula na watakunywa. Wale kondoo hawawezi kujipeleka, maanake hawakujui. Siku zote kondoo hawajui mahali kwenye lishe bora. Siku zote kondoo hawajui mahali kwenye maji sahihi, lakini mchungaji anajua. Katikati ya vita ambavyo Daudi anapitia, akasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Hata kama leo ninaumia, Bwana anajua sehemu sahihi, anajua sehemu sahihi kwangu mimi natakiwa niwe, na kwa sababu Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya!
Amen.
Yawezekana saa ile usalama wake haukuwa sawa. Yawezekana saa ile maadui walikuwa wamemzunguka, wametengeneza kila silaha wamalize, lakini Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, lakini yeye akiwa mchungaji wangu anajua namna ya kunilinda. Kila silaha itakayotupwa anaikinga, manake yeye ndiye mchungaji wangu, anajua kunipeleka sehemu sahihi ambayo maadui hawataniona, anajua kunificha mahali ambapo maadui hawataniona, anajua kufunga macho ya maadui zangu wasinione. Nitabaki kuwa kwake, manake yeye ndiye mchungaji wangu. Mimi peke yangu siwezi kujilinda, siwezi kujiongoza, lakini Bwana kwenye maumivu yangu atabaki kuwa mchungaji, kwenye vita vyangu atabaki kuwa mchungaji. Haleluya! Na uchungaji wanajua sauti ya kondoo wanajua sauti ya mchungaji wao. Kama Bwana ndiye mchungaji wako, ijue sauti ya Bwana, ijue sauti ya Bwana. Akizungumza na wewe msikie, akikuonya badilika, akikwambia acha uzinzi badilika, akikwambia acha hii tabia badilika. Manake ili awe Bwana lazima uijue na kuitii sauti yake. Aya ya pili.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Turudi kwenye picha ya mchungaji, anawachukua kondoo, anawapeleka katika sehemu ambayo Kuna majani mabichi, alafu wanalala pale. Yaani wamekula wametosheka, wanalala. Daudi alikuwa ni mchungaji. Kwa hivyo hata kuandika Zaburi alilinganisha maisha ya uchungaji na akalinganisha uhusiano wa Mungu na yeye. Ndio maana maneno mengi yake yanahusiana na uchungaji. Alifikiria, wakati mimi nilivyokuwa nalisha wale kondoo, nilikuwa nawapeleka sehemu ambayo kuna majani mabichi, na wakila wakinywa wakitosheka, wanalala wanapumzika. Haleluya! Kwa hivyo Daudi akasema, katikati ya maumivu yangu Bwana atanipitisha kwenye malishe majani mabichi, mahali kwenye utulivu, mahali kwenye usalama, mahali kwenye amani. Hata nikiwindwa, usalama wangu uko kwake. Hata nikivamiwa, usalama wangu uko kwake. Manake mimi ninalala, Bwana ananilinda. Haleluya. Kwenye vita ambavyo anapitia, anasema mimi niko kwenye kati ya majani mabichi, nimelala, nimepata utulivu, manake yuko anayenilinda. Wapendwa, tusisumbuke na mapito yetu, tumwachie yeye atusumbukie. Tusiyabebe maumivu yetu, tumwachie yeye atubebee. Kama kunaye ambaye ako na kiu na kutamani kubebea vita vyako, ni yeye. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni wewe ubebe mzigo, umwambie Bwana, huu mzigo siwezi kuubeba, siwezi kuutaa, lakini wewe ukinibebea nitajihisi mwepesi, wewe ukinibebea nitapata ushindi. Haleluya. Kwenye mapito na maumivu makali mno, tusianze kuona kwamba Bwana ametuacha. Tusianze kubadilika kwenye mawazo yetu. Wacha Bwana aendelee kubaki mwokozi wa maisha yako. Wacha Bwana aendelee kuwa mtetezi wa maisha yako katikati ya maumivu makali ambayo hauwezi kujitetea, Bwana anakutetea. Haikuwa jambo rahisi Yusufu kujitetea katikati ya mikono aliyoingia. Jaribu kuangalia maumivu aliyoyapitia Yusufu. Watu waliowategemea watamshika mkono ndio wanamuuza. Watu waliowategemea watamtetea ndio wanapanga kumuua. Haikuwa jambo rahisi. Yawezekana kuna rafiki na ndugu na jamii unayetegemea ndiye kinga na mwokozi kwenye maumivu uliyo nayo, lakini zaidi yake anaendelea kukuchoma mwiba zaidi, unaumia. Si jambo rahisi. Vile vile si jambo rahisi baada ya Yusufu anauzwa, na kule anakoenda anaenda kusingiziwa mambo mengine, anawekwa gerezani. Kijana hana hatia, anaingia kwenye mikono ya serikali, anaingia gerezani, mahali kwenye maumivu. Kwenye gereza hakuna uhuru, kwenye gereza hakuna amani. Kuna gereza umeingia, amani kwenye ndoa haipo. Kuna gereza umeingia, amani kazini haipo. Kuna vita unapitia, unajihisi uko peke yako, lakini nikwambie, sio wewe peke yako, Baba yuko nyuma yako. Si jambo rahisi. Hata ilipofika wakati ameweza kueleza ndoto, akamwambia mmoja kati ya wale aliotafsiria ndoto, akamwambia, ukienda kule unikumbuke. Alipoenda kule alisahau maneno ya Yusufu. Neno la Mungu linaongea ya kwamba baada ya miaka 2 ndipo mfalme anaota, ndipo ndoto inatokea, halafu Mungu anazuia wachawi na waganga wasielewe na kutambua ile maana ya ndoto. Wale watu waliowategemea, Mungu anawazuia wasitambue ndoto, wasitafsiri ndoto. Manake ni wakati ambapo Bwana amemkumbuka Yusufu, ni wakati ambapo Bwana anaenda kuinua Yusufu katikati ya vita na maumivu. Kama angebadilisha nia yake katikati, hatungezungumza habari zake. Kama angetoka nje ya mpango wa Mungu, Tungezungumza ushindi wake. Yeye ni mwanadamu kama mimi na wewe, anahisi kuumia kama vile wewe na mimi tunavyoumia. Amebeba mizigo mizito mno kama mimi na wewe. Vile vile akiwa bado ni kijana, Mungu akamwonyesha kazi aliyomwekea kwenye ulimwengu huu, na neno la Mungu linasema ya kwamba bado Yusufu akaendelea kuwa mkamilifu mbele za Bwana kwenye mapito yote, hakubadili nia yake. Na neno la Mungu linasema kwamba naye Mungu akawa pamoja na Yusufu. Unaweza usinielewe, unaweza ukaona kama nimechanga.